Kwa hiyo tukasema tutawaunga mkono au tutamuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba huduma kwa jamii inakuwa sawa na kwa wakati. Kwa hiyo tuliamua kutengeneza mabenchi ambao leo tumekuja kuyakabidhi kama ofisi ya mbunge, lakini na mbunge mwenyewe mimi ambaye nimefika kwa ajili ya kuwakabidhi ndugu zangu na dada zangu na kaka zangu wanaofanya katika hospitali ya Mji Mwema. Kwa sisi tumekuja kuwakabidhi tu ili waendelee kutoa huduma katika jamii yetu. Na mimi Dr. Zacharia pamoja na timu yako yote niwaahidi ushirikiano mkubwa sana. Na mimi nitaendelea kushirikiana nyinyi kwa sababu kwanza nyinyi ni marafiki zetu, kwa sababu mnatoa huduma katika jamii yetu. Kwa tunawapongeza sana kwa utendaji kazi wenu huo mzuri ambao mnatimiza kwa wakati. Tunaomba tuendelee kushirikiana pamoja na nyinyi kwa sababu tusiposhirikiana nyinyi pia itakuwa ipendeze, kwa sababu tunaishi katika jamii yenu na nyinyi baada mnapotoka hapo hospitali mnaingia kwenye jamii ile ile ambayo sisi tunayoishi. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa ushirikiano wenu mzuri, ila pia niwaombe endeleeni kutoa huduma nzuri katika jamii yetu ili wananchi wetu waweze kufurahia kufika katika hospitali hii.
Aliahidi kutusaidia mabenchi na kabati baada ya kuwa amefika hapa na kuona wateja tuliokuwa nao kwa wingi, lakini wengine wakiwa wamekaa chini katika baadhi ya maeneo ambayo alitembelea ikiwemo maabara, wodi ya kujifungulia kina mama na sehemu zingine za kusubiria dawa. Hivyo akaahidi kutoa mchango wake wa mabenchi, na hivi leo hapa tumekusanyikana kwa ajili ya kuja kutukabidhi ili mabenchi haya yaanze kutumika kwa wateja wetu.
Nichukue nafasi hii kumshukuru na kumpongeza mbunge wetu wa jimbo la Katoro kwa kutimiza ahadi aliyoitoa ya kutuwezesha mabenchi na kabati kwa ajili ya wateja wetu wanaotufikia hapa kupata huduma. Kipekee ni kwa muda mfupi sana ameweza kutimiza kuliko ahadi nyingine za wanasiasa zinazochukua muda mrefu. Kwa hiyo tunamshukuru kwa kuweza kutimiza kwa muda mfupi, na kama alivyosema mganga mfawidhi kwamba kushukuru ni kuomba tena. Kwa hiyo tunaamini kuna mahitaji mengine ambayo tunayo, kwa hiyo kwa nafasi yake akipata fursa ya kufanya chochote kukamilisha hayo magepu mengine tulionayo, tutashukuru zaidi.
Tunashukuru mheshimiwa kwa zawadi aliyotuletea. Kwa kweli hatukutegemea. Amefanya mambo mengi, tunaona mabarabara pia ametutengenezea. Wateja wetu wanatufikia kwa wakati ambao tulikuwa tuna population ndogo. Kwa sasa kwa kweli tuko vizuri.